Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, tuweze kujuzana yale yote ambayo yamejiri kwenye michezo hususani kwenye soka. Kubwa zaidi leo tutakuletea uchambuzi, tuko live kabisa tukiweza kuchambua uchambuzi mubashara wa mchezo wa shirikisho barani Afrika, Club Africain ikiweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania kule jiji la Tunisia kuweza kuangalia mchezo wa marudiano ni jinsi gani ambavyo watapepetana, nani ataweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na Sports Ready Furaha Memosa.
Furaha Memosa.
Tuko hapa kwa kuweza kukuhabarisha yale yote yaliyojiri kwenye michezo hususan kwenye mchezo huu ambao tutakwenda kuchambua hapa mubashara kabisa. Lakini nikusihi, tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, lakini pia TOK General Supply, lakini pia Ton Touch mkata umeme, anauza viwalo vya aina zote, lakini pia wembe wa Clean Shave na Emaco Security, ulinzi wako ni jukumu lao kuweza kukulindia mali zako wewe mtazamaji wa J&R Mtita TV. Furaha, naona siku hii ni ya moto kweli kweli.
Naam. Kabisa. Yaani leo watu wanakaa kwenye TV ni bandika bandua, bandika bandua.
Tunaona watu watatazama ligi baada ya ligi kuu ya NBC majira saa 10 mpaka saa 12 watahamia Azam Complex pale na watatazama mechi saa 1 saa 2 tunarudi kimataifa kombe la shirikisho.
Mhm. Mhm.
Leo siku ngumu.
Bila kusahau Simba Queen nao leo wapo na Mamelodi. Ha.
Sawa, sasa turejee kwenye uchambuzi wa mchezo wa Club Africain ya Tunisi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaona katika mchezo wa kwanza hapa Benjamin Mkapa aliweza kutoka sare ya bila kufungana.
Ndio.
Lakini hii leo Yanga wako ugenini kuweza kusaka tiketi ya kuweza kuingia kwenye makundi ya shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Unadhani approach ya leo itakuwa kocha Nabi ya aina gani wakati mchezo wa Benjamin Mkapa aliweza kupata sare ya bila kufungana?
Kwanza approach lazima iwe iko high ya juu kutokana na Yanga yeye anajua kabisa mimi nipo ugenini na yule Club Africain ana advantage kubwa kwamba mimi nacheza nyumbani.
Yeah.
Lakini mchezo wa mpira sio mchezo wa kujipa matokeo. Watu wanaangalia dakika 90. Inategemeana na jinsi kocha atakapopangilia kikosi chake. Club Africain walivyocheza hapa walikuja kwanza kwa mbinu kubwa kwanza ya kuzuia, na pia pale katikati walitumia mbinu ya kutumia, yani wachezaji wengi wa band katikati pale ili viungo wasipate kupasiana. Maana kwa maana wakati mwingine Aziz Ki anatokea huku pembeni, anatokea pembeni anapeleka kati, au hata Moloko alikuwa anatokea sana pembeni ili apatie kumpatia penetration pass nani Mayele. Lakini leo Mwalimu Nabi anaweza akabadilisha kidogo mfumo kwa sababu ukiangalia mpira wa Yanga kwa asilimia kubwa Yanga wanatumia sana pembeni huku wingers.
Yeah.
Je, sasa wingers ni labda tunaweza kuona winger gani ambaye anaweza kuofa sana mchezo wa leo? Tumwangalie kwanza mtu kama Morrison. Morrison ana advantage nyingi ukimweka katika mchezo.
Yeah.
Anaweza akakupatia kona, faulo, na Yanga pale wapo wachezaji wa faulo. Lakini je, tunaangalia Morrison ana effect gani? Kwanza achelewe kupanic. Panic inaweza ikakosti timu. Na Waarabu wanatumia kasoro za Yanga ili kujipatia matokeo. Lakini usisahau kwamba Yanga hata akidraw leo 1-1, Yanga anaenda kwa bao la ugenini. Nini sasa cha kufanya? Mwalimu labda akianza na Diarra, Bangala acheze double pivot na nani?
Najua.
Na Jobu. Lakini sio mbaya kama mwalimu akimtumia Baka. Baka anakupa 99%.
Na tunaona kwamba Shaban Juma ameweza kuachwa hapa kwa ajili ya injury. Kwa hiyo hayupo moja kwa moja kwenye kikosi.
Ndio.
Unadhani kocha Nabi anapata mtihani mzito sasa kuweza kumchezesha beki nambari 2 upande wa kulia? Unadhani nani ambaye akiweza kupewa nafasi anaweza kufanya vizuri kuitendea haki hiyo namba 2?
Hapo unaweza ukamweka labda. Tunaangalia advantage za kila mchezaji. Je, anakufa nini na nini? Ukimwangalia mchezaji kama Lomalisa. Lomalisa yeye ni wenyewe wanasema anamwaga sana maji, lakini anapiga sana kona zile za kwenda mbele, lakini anashambulia zaidi kuliko kuzuia zaidi.
Anashambulia zaidi.
Lakini ukija ukimchukua Kibwana Shomari, mimi kwa mimi nitamchagua Kibwana.
Aanze kwa sababu Kibwana ana uwezo, japokuwa wachezaji wa Club Africain ni warefu, ni matolu, lakini Kibwana ana uwezo wa kuzuia, kwa sababu hata uliona mchezo wa Africans hawakushambulia sana lango la Yanga kutokana na jinsi Kibwana Shomari alivyo. Nani wa kushambulia kupeleka mashambulizi mbele? Mimi ningemwanzisha kama ni Morrison au ningemwanzisha Jesus Ducapel Moloko. Ehe. Alafu hapa namba 2 mimi nitamweka Kibwana Shomari. Alafu akae pamoja na Baka. Baka anazuia, anapeleka mbele, anafanya tackling nzuri. Ehe, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Kocha Nabi toka alipojiunga na klabu ya Yanga ameweka rekodi ya kwenye ligi kuu michezo 44 bila kupoteza au bila kufungwa. Kupoteza ni pointi 3 moja kwa moja. Lakini tunaangalia katika michezo ya kimataifa toka aje Yanga ameweza kucheza michezo 7, na hiyo michezo 7 ameweza kufanikiwa kushinda michezo miwili tu ambayo na klabu ya Zalan FC, na akaweza kupata sare 2 na michezo mitatu kuweza kupoteza.
Zalan, yes.
Leo hii ni mchezo wake wa 8. Unadhani Nabi anafeli wapi kimataifa?
Ukisema kocha anafeli, I don't think kwamba inakuwa ni vizuri. Lakini kocha bado ana taksi kubwa ya kusuka kikosi chake. Unajua Yanga ina kikosi kikubwa, kipana. Kile kikosi ambacho kocha amezoea kukichezesha katika ligi kuu, ye mwenyewe sasa anapanga. Je, nikibadilishe au nikichezeshe kile kile? Kama mpinzani anaangalia mechi zako 3 au 4 za nyuma kama alichofanya Club Africain.
Yeah.
Kwa hiyo unaposema kocha anafeli, hapana. Kuna watu wanasema, baadhi ya watu wanasema sio kwamba kocha anafeli, ila issue ni kwamba ni jinsi anavyopangilia kikosi chake. Unaelewa? Labda niseme tatizo kidogo la kocha Nabi ni kuwapangilia sana wachezaji ambao wanawachezesha kila siku. Yanga kuna kina Ambundo, kuna Crispin Ngushi, kuna kina Nkane. Sometimes hawa sisi kina Kisinda nani, sometimes wanafeli. Kwa nini usimweke Ambundo? Na
Lakini so anasema kocha kwenye uwanja wa mazoezi anaangalia ubora wa mchezaji kwamba kitu anacho offer kwenye mazoezi anaamini kwamba hata kwenye pitch ndani ya dakika 90 anaweza kumpatia hicho kitu.
unaweza ukaamka siku hiyo mchezo haupo kwako. Ehe. Sasa kwa nini usichezeshe wachezaji wengine ambao wanakuwa wa akiba? Hicho ndio kitu ambacho ukiangalia mashabiki wa Yanga wanamlaumu sana kocha. Una kina Nkane, weka Nkane, toa wengine, weka Nkane, weka Ambundo, weka Ngushi. Hata Baka mwenyewe baada ya mashabiki kupiga piga makelele ndo Baka anaanza kuapprove kwanza kucheza timu. Mimi nadhani ndio hicho kinachomfurahisha sana kocha.
Bwana we, mashabiki watalizika, yani aanze Ambundo labda kushoto, kulia acheze Ngushi. Alafu huku benchi una Morrison, una Moloko, una Kisinda waanzie benchi.
Wachezaji wakubwa unaweza ukaanza nao labda kwa kikosi cha kwanza labda dakika 30 za kwanza au nini. Lakini kumbuka hata mpinzani wako pia anamjua Morrison, mpinzani anamjua Kisinda, anamjua Moloko. Anajua sasa Morrison nikimchezea alafu mara mbili mara tatu ni mchezaji wa aina gani. Lakini sijui kama amepata muda wa kumwangalia sana Ambundo au amepata muda sana wa kumwangalia sana Nkane. Wakati mwingine kama hizi plan A inafeli, use plan B, plan C. Inawezekana.
Lakini kocha Nabi mlikuwa mnasema kwamba Bangala kwenye mchezo baada ya matokeo ya Al Hilal hapa, mkasema Bangala anatakiwa acheze nambari 6, akaenda ugenini akachezesha kweli nambari 6, lakini matokeo kama ndivyo ambavyo yametokea, wameweza kutolewa kwenye klabu bingwa, wamehamia kwenye shirikisho.
Ndio.
Na kwa jinsi ambavyo mimi nimejaribu kufanya analysis ndani ya michezo 5 mpaka 6 ya Yanga, wanafeli kitu kimoja.
Ndio.
Yanga wanachofeli, wanashindwa kuifungua timu pinzani pale ikiwa imeingia kwa approach ya kuzuia. Tumeona hivyo walivyocheza na Al Hilal hapa Benjamin Mkapa, walivyocheza tena kule Misri, ushaona Sudani, kule Sudani, sio Misri, kule Sudani, Al Hilal.
Al Hilal.
Bado Yanga kocha Nabi anashindwa kupata mbinu au ni jinsi gani aweze kuweza kuifungua timu pinzani ikiwa inacheza kwenye mfumo wa kujilinda. Tumeona hilo tena kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa hapa dhidi ya Club Africain.
Ndio.
Tumeona waliingia na approach ya kuzuia, na wanavyozuia wanazuia wakiwa golini kwao. Kwa hiyo Yanga bado wanafeli ni namna gani ambavyo wanaweza kuweza kuifungua timu pinzani wa kuweza kupata matokeo. Sasa tunaangalia kwenye huu mchezo kama Club Africains wataenda kuingia kwenye kushambulia, watafunguka, ndivyo itakavyowarahisishia sasa Yanga kuweza kupata matokeo. Lakini kama watacheza kwa mfumo wao waliokuwa wanacheza hapa Dar es Salaam, kwamba waweze kucheza kwa kujilinda, kuzuia, huku wakiwa wanashambulia kutumia counter attack, itakuwa vigumu sana kwa klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo kwa haraka, kwa sababu wanakosa ubunifu, wachezaji wanakosa ubunifu wa kuweza kuamua mechi katika matukio husika. Na mfumo ambao wanacheza wa pasi fupi fupi, mimi naona kwamba huwa zinawachelewesha kuweza kufika kwenye zoni ya timu pinzani.
Ndio maana niliona mashabiki walimlaumu kidogo Khalid Aucho ile siku ya mechi kutokana na zile pasi zake anapiga hapa hapa. Sio kila mechi inatakiwa upige vile, kwa sababu unaangalia na jinsi approach ya mchezo ifanyaje ilivyo. Mimi nadhani ni wakati sasa kocha Nabi kubadilisha ule mfumo labda alikuwa anautumia ili kuweza kupata matokeo. Lakini hata hawa Club Africain wao watakuwa na mawazo ya kushambulia, kwa sababu wao wakipata goli moja kwao wamefanikiwa, faida.
Ni faida.
Lakini wanaposhambulia Yanga naye atatumia udhaifu wake Club Africain. Yeye anashambulia, akidrop huyu kaenda kushinda. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni mchezo wa ushindani kiasi gani utakaopigwa leo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.